Katika kuadhimisha siku ya UKIMWI duniani, Mkuu wa Wilaya Sengerema Mheshimiwa Senyi Ngaga amewaasa wananchi mkoani Mwanza kuchukua tahadhari kufuatia ongezeko kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI katika mkoa huo. Ameyasema hayo wakati akitoa hotuba yake kwa kumwakilisha Mkuu wa Mkoa wa Mwanza katika viwanja vya mnadani wilayani Sengerema wakati wa maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambayo yamefanyika kimkoa katika wilaya hiyo. Katika maadhimisho hayo ambayo yamewakutanisha wadau wa taasisi mbalimbali, nao wakapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na ugonjwa huo, lakini pia kuwahusia wananchi namna gani ambavyo wanaweza kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo.
Ninatokea KKKT Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria, ambao tunatekeleza mradi wa USAID Kizazi Hodari. Mradi huu ni wa miaka 5 ambao ulianza mwaka 2022 na utaenda mpaka 2027. Na lengo kuu la mradi ni kuimarisha afya, ustawi pamoja na ulinzi wa mtoto na kijana walio chini ya miaka 19 ambao wameathirika au wameathiriwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na hapa leo tupo kama shirika pamoja na mradi kusherekea pamoja na kuhamasisha watu kupima ili kutufikia yale malengo makuu ya Umoja wa Kimataifa, malengo yale ya Shirika la Afya Duniani la kufikia 95 zile tatu.
Tunaona kauli mbiu sasa hivi ya mwaka huu ni jamii iongoze katika kutokomeza magonjwa ya UKIMWI. Ni kwa sababu jamii ina mchango mkubwa sana katika kutokomeza UKIMWI. Jamii ina mchango mkubwa sana katika kuchangia maambukizi. Lakini kwa hiyo ndio maana tumeweka hii kwamba iwe kauli mbiu kutokana na kwamba jamii ina mchango mkubwa sana katika kutokomeza. Nikiongea hivyo na maana kuanzia malezi pale nyumbani, jinsi tunavyowalea vijana wetu, tunaweza tukachangia kuwasaidia wasipate maambukizi au tukawasaidia kutokujiingiza kwenye mazingira hatarishi mpaka wakapata maambukizi.
Sengerema bila UKIMWI inawezekana. Ninarudia tena, Sengerema bila UKIMWI inawezekana. Moja, unapopima na kujitambua unaishi vizuri sana, kwa sababu utafuata mipangilio yote ya upimaji na utumiaji sahihi wa dawa za ARV. Kitu kingine mimi ninachotaka kukisema, kuna watu, sisi watu ambao tuna familia zetu, unaweza ukawa una mama, una baba, we mama kama mama, lakini unajua kabisa kwamba mama anatumia dawa kwa kujificha au babu unatumia dawa kwa kujificha. Inatakiwa wewe kama baba umwambie mwenza wako ama mke wako, umweleze kinaganaga kwamba mama, bana, mimi nimeenda kupima, nimeonekana mimi ni mviu. Utakapomueleza hicho mama, basi moja kwa moja atakukumbusha hata utumiaji wako wa dawa kwamba huu muda wa kutumia dawa bana, baba tumia, mama tumia.
Katika hotuba yake Mheshimiwa Senyi Ngaga amebainisha kuwa mkoa wa Mwanza una idadi kubwa ya maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI ukilinganisha na takwimu za kitaifa, ambapo kitaifa maambukizi ni asilimia 4.7 na kiwango cha maambukizi katika mkoa ni asilimia 7.2.
Ndugu wananchi, kutokana na utafiti uliofanyika na Tanzania HIV Indicators Survey kwa mwaka 2016-17, kiwango cha maambukizi ya UKIMWI kitaifa kwa sasa ni asilimia 4.7 na kiwango cha maambukizi katika mkoa wetu wa Mwanza ni asilimia 7.2. Maambukizi ya kimkoa bado yapo juu, wote mnaona 4 na 7, unaona ya kwetu bado yako juu ukilinganisha na takwimu za kitaifa.
Hii ni kwa sababu bado kuna mambo yanayochangia kasi ya maambukizi katika mkoa wetu kama vile mila na desturi zilizopitwa na wakati pamoja na tabia hatarishi zilizopo katika mkoa wetu wa Mwanza, ambao sisi sote kwa pamoja tunatakiwa tuwashirikiane kuhakikisha tunapingana, tunapambana kuhakikisha tunatokomeza kabisa maambukizi ya ukimwi katika mkoa wetu. Ndugu wananchi, pamoja na jitihada, pamoja na maambukizi kuwa juu, lakini mkoa unaendelea na jitihada za kudhibiti maambukizi ya VVU pamoja na kukabiliana na athari zitokanazo na janga hilo kwa kuzingatia mkakati wa 4 wa kitaifa wa kudhibiti ukimwi ulioanza mwaka 2018-19 hadi mwaka 2022-23 ambao unatarajia kupunguza maambukizi mapya ya VVU kwa 0% ifikapo 2030. Lakini vile vile tunahakikisha pia magonjwa yasiyoambukiza yanapewa kipaumbele, na ndio maana kama mmemsikiliza hata mwakilishi wetu pia wa Wizara ya Afya ameongelea, pamoja na kwamba ule mkakati uliopo umetambua pia na magonjwa mengine. Lengo ni kuhakikisha mpaka hapo 2030 maambukizi yanakuwa yamefikia 0%. Kwa mkoa wetu wa Mwanza katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2023 watu waliojitokeza kupima VVU walikuwa 378,399, wavulana wakiwa 125,746 na wanawake wakiwa 252,653. Kati yao waliokutwa na maambukizi walikuwa 11,763, Mei 4,285 na wanawake 7,478. Ukiangalia kwa takwimu hizi unaona bado maambukizi yapo juu kwa wanawake, na hii ni kutokana na maumbile pamoja na tamaduni na mila na kila kitu. Kwa hiyo ndio maana tunazidi kusisitiza kwa siku hii tuendelee kushirikishana, tuendelee kushirikiana kuhakikisha tunapunguza maambukizi mapya.
Yuboxtv.